Umesema mtu anafaa kupatia mtoto maziwa exclusively from the first day to 6 months, you know? So after mtoto amefikisha hizo 6 months, what kind of food anafaa kupatia mtoto after that?
Yes. Mtoto akishafikisha miezi 6 anatakiwa kuanzishwa chakula, kuanzishwa vyakula ambazo sio vyakula nyingi etango. Anaweza anzishwa na uji for instance, eh? Akianzishwa na uji, vile tunasema uji yake isiwekwe vitu nyingi, zile tunaita grains. Inatakiwa kuwekwa vitu mbili, grains mbili. Kama ni mahindi na wimbi, iwekwe mahindi na wimbi, isichanganywe na vyakula zingine, kwa maana kuna zile vitu tunaita anti-nutrients katika chakula. Ukichanganya nyingi zinapungana enyewe, so unaweza kuta zikipungana mtoto atapata chochote.
Okay.
Kwa hivyo tuna advise wa mama wale wanatusikiliza sasa, kama ni unga, changanya wimbi, changanya mahindi. Then ukishapikia mtoto wako hiyo, kama ni vile unaanzisha, you don't start kwa kupatia mtoto kikombe imejaa. Unaanzisha tu na kama vijiko 2 per day. Unaendelea hivyo ukiendelea na kuongeza. Lakini usisahau kunyonyesha mpaka uendelee na kunyonyesha mpaka miaka 2. Na wakati unaanzisha, usianzishe uji unapatia mtoto, uruti mpikie matoke, uruti mpikie ugali, au mpikie nduma.
2 years. Ndoma.
Anzisha na uji, mpatie uji, unaweza mpatia uji just for about 1 month, then hizo zingine unaendelea na kuongezea polepole. Hiyo
Akigrow.
Asante.
ndio tunasema. Kwa
Okay.
Asante.
hivyo usipatie vyakula nyingi. Watoto wengi huja kukataa chakula ni kwa maana wamepatiwa vitu nyingi sana, umeconfuse the tongue, maana tongue ndio iko na taste. So una confuse the taste ya tongue yake, the pan taste ya tongue.
Ulimi.
Yes, ulimi yake.
Unaichanganya, unachanganyikiwa.
Unachanganya, unampatia hii, unampatia hii, anakuwa confused. At the same time, hata we ukianza chakula nyingi ukikula, huwezi kukula vyakula nyingi etango.
Asante.
Chakula moja tu ndio tumbo iweze kuzoea.
Hebu tuangalie mambo kukula juu naona muda umeenda sana, tumebakisha dakika 8 tu peke yake.
Very true.
DJ yawe ameanza kuingia. Kuna kitu inaitwa unachukua unakula sukari ama unatumia sukari kwa wingi, excessive sugar in the body. Ina harm.
Yes, nataka kusema ya kwamba ya dakika moja, sukari ina harm mwili yako.
Urudisha tu kwa na dakika moja ili tuende tumalizie.
In fact, sukari ina decrease your body immunity.
Ina
Ile kinga yako ya mwili, ukikula sukari kwa wingi inaendelea na kuifanya kuwa chini, ya kwamba mwili yako haitaweza kuweza kupikana na magonjwa.
Okay.
Kwa hivyo sukari sio nzuri sana, especially excessive sugar. At the same time, not sukari peke yake, nataka kuongezea even wale ambao excessive intake of sugar, excessive intake of alcohol, pombe, yes, wale wanafuta sigara na wale ambao wanakunywa kahawa kwa wingi, na tena kutokunywa maji sio mzuri.
Pombe sasa, wenye wanabugia pombe kabisa. Aha.
Na kwa hivyo hizo vitu zote ambao zinachangia also kinga yako ya mwili kwenda chini. Kwa hivyo kwa sisi ni vizuri kukunywa maji, na tunasema kukunywa maji kila siku glass 8 ama 2 liters per day.
Okay.
Yes.
Ucio ti mutungi mugima muthenya. Hiyo si mtungi mzima kwa siku ama
Mutungi. However, 2 liters.
Yeah, 2 liters per day.
oh lita. Okay.
Wow.
Ni lazima spread throughout the day. Si ati ukunywe safari moja.
Haya. Okay, yeah, thank you. So si lazima tukunywe tu yote safari moja. Unaketi chini na jagi unachapa
Hapana. Hapana.
Kuanzia leo tutakuwa tunakuja na kamtungi hapa, tunakunywa maji.
Kweli. Yes.
Wakati unasema mtoto anafaa kuanziwa na uji kijiko moja, nilikuwa naangalia maybe because kuna story alikuwa amenipatia mtu, mtoto amekataa kulala akampatia hii inaitwa, unajua hii chakula pombe busa. Na alikuwa ameniambia nikashindwa sasa, hiyo si basi itamharibu kabisa. Ama lakini niliambiwa mtoto alilala vizuri sana. Hebu tuangalie mambo ya budha mwana na budha.
Oh, yeah.
Tuangalie mambo ya age, kwa age na diet kwa mtu sasa. Unakuta mtu ako na miaka 70, amebarikiwa na miaka 70 90, na mambo ya diet na mambo ya nutrition, anafaa kufanya namna gani?
Watu kama hao ambao wako na miaka kama hiyo, vile nilisema vyakula ambazo ni za kukinga mwili, ni vizuri ya kwamba kwa maana hiyo kinga ya mwili inaenda chini kulingana na age. Ni vizuri sana kuangalia sana vyakula za kukinga mwili kama vile nilisema juu ya vitamins na juu ya minerals.
Okay.
Ni vizuri sana wao wanaangalia na vyakula ambazo niliweza kusema kama vitamin A, na nilisema vitamin A tunapata kutoka kwa vegetables. Vegetables ambazo tunaita dark green vegetables, not any vegetable, dark green. Aina ya sukuma ama vegetable yoyote hapa, hata kama sio ya shamba ya kupanda, zile ambazo zinakulika.
Hizo ni gani? Okay.
Ni muhimu sana. Na hiyo vegetable, kama unataka vitamin A, kama unapika ni lazima iweze kupikwa na mafuta, kwa maana vitamin A tunaita ni ile tunaita fat soluble vitamin ambayo inachukuliwa kwa mwili ukiwa umepika na mafuta.
Asante.
Kwa hivyo carrot, usiseme ya kwamba ninapata vitamin A kutoka kwa carrot nione vizuri, na umekula carrot hata unjaipika.
Asante.
Hiyo carrot ni lazima ipikwe na ipikwe na mafuta ndio iweze kuingia kwa mwili.
Oh.
Kwa hivyo watu kama hao ni vizuri wakule hizo vyakula ambazo ni za kukinga, zinalete kinga katika mwili yao.
Asante sana. Asante sana. Juu unaona sasa muda nao umeyoyoma kabisa ama the time is over.
Yes.
Nataka kushukuru watu kama kina Jane Rose wa Katini, waje na kina Robert Jane wenye walikuwa wanatusikiza ama wanaendelea kuchat huko kwa WhatsApp. Robert Jane, kuna Emma No Gari na wengine kama rafiki wa John, asante. TJ wa Movie. Hiyo ni kwa WhatsApp, wasimamia ao yacio marugamĩrĩra cime kwa WhatsApp kina Jama Dama JM.
WhatsApp. JM.
Kuria kwa SMS ri nimeona wamekuja wengi sana wakoro wako huko ndani Gichuhi. Tayari ndiye alikuwa ameuliza hiyo swali ya age. Gichuhi alikuwa ameuliza hiyo swali ya age. Kuna mwingine alikuwa ameuliza hiyo swali ya obesity. Rukwaro, asante sana, thank you. Hatikiri Odoge, tumeshukuru sana. Maybe you can say, maybe your final word as we wind up.
Okay, thank you very much kwa kunisikiliza na nimekupata hii nafasi. Wasikilizaji wangu nasema ni asante sana, na fikiria tutaendelea na kuongea zaidi. Nataka kusema ya kwamba adequate nutrition is basic and human right for each one of us.
Okay.
Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujua nutrition. Tuko na officers kuja hospitali ukitaka kujua mambo ya nutrition. We are here in Laikipia County so that we may tell you what is the facts about nutrition.
Okay.
Don't just take anything from the Facebook ana unachukua hiyo unasema ni ukweli ama usikie mahali pengine. We are here so that we may tell you about nutrition. Thank you very much.
Asante sana. Tumeshukuru sana. Abarikiwa sana. Thank you. Sio hetagwo Mad kana atumeniambia ni madam Oh, Phoebe Mwangangi.
Phoebe Mwangangi.
Nilikuwa nadhania ni yule Mwangangi mmoja tunajua. Are you related somehow?
No.
Okay.
Yes.
Oh, asante. Lakini kama ni mimi ningesema tuko related.
Hata mimi ningesema tuko related.
Hata kama ni mimi ningesema tuko related.
Moja tigere.
Oh, eni. Asante sana. Thank you.
Alright.